Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل ونثني عليه الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلعك ونشكرك من يشكرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونهبط، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار منه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. إخواني، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخواني، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika Uislamu na katika imani, leo ni yaumu Jumaa, yaumu adhimu, ni siku nzuri sana na siku tukufu sana kwa Waislamu. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumuumba baba yetu Adam alayhi salam. Khuliqa Adam fi aliumbwa Adam alayhi salam siku ya Jumaa, na Allah akampatia neema ya kuingizwa katika janna katika siku ya Jumaa, na Allah aliweza kuleta katika hii dunia siku ya Jumaa, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema wasataqumu saatu yawm al-Jumaa, na hata saa ya Kiyama itakuja kusimama siku ya Jumaa. Kwa hiyo siku ya Jumaa sio kama siku nyingine, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia fiha sa'atul ijaba, kuna saa nzima ambayo Allah ameiweka katika yaum al-Jumaa kwa sababu tu ya Allah kuambia waja wake, labbaika ya Rab, nimekuitikia, nimekusamehe. One hour nzima ambayo imewekwa katika yaum al-Jumaa. Lakini kwa hikma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema ni saa ngapi? Kwa nini akasema ni saa ngapi? Kwa sababu Waislamu wangekuwa wavivu, wangengojea hiyo saa peke yake waanze kuomba, siku nzima. Ndio maana imefichwa ili watu wafanye ibada siku nzima ili wapate baraka katika hii saa moja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakuwa ni katika mwisho wa siku, mwisho wa siku kuanzia saa 4 kuelekea kuna saa ijaba. Katika hilo leo tunatakiwa tujikumbushe vitu ambavyo vitatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mazungumzo ambayo tunazungumza na watu, inatakiwa uzungumze mazungumzo ambayo yatamwingia akilini, yatamwingia kwenye moyo wake, na siku ambayo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mtu ambaye Allah yuko radhi naye, kwa sababu ni hasara kubwa. Tuko na Mungu ambaye ni wa haki, Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ya haki tuko nayo, nabii wa haki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dini ya haki, dini ya Kiislamu. Alafu bado Muislamu anaingia katika damu ya Allah. Ni hasara kubwa sana. Ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza sahaba zake, anawauliza swali ndogo, atadruna man al-muflis? Anauliza, nyinyi mnajua nani muflis? Muflis ni mtu aliyefilisika. Anauliza mtu aliyefilisika ni nani? Mnamjua? Masahaba wakajibu kama vile mimi na wewe tungejibu. Wakamwambia, ya Rasulullah, al-muflis man la dirhama lahu wala mata, Muflis ambaye tunamjua ni mtu ambaye ameishiwa, hana chochote, hana mali, hana pa kulala, hana pa kula, huyo ni muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna al-muflisa min ummati man ya'ti yawma al-qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin. Hakika ya muflis siku ya Kiyama katika umma wangu ni mtu ambaye atakuja akiwa swala yake ni sahihi, saumu yake ni sahihi, zaka yake ni sahihi, haji yake ni sahihi, lakini yati waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha, lakini atakuja mbele ya Allah amemtukana, amempiga huyu, amekula mali ya huyu, amempisha huyu, vitu vingi. Swala yake iko sahihi, lakini amefika na dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itachukuliwa sala yake, kama alikuwa amepika mtu, yule mtu anapewa sala yake, yeye atabaki na swala. Zaka yake inapewa mwingine, haji yake kwa mwingine, mpaka Mtume anasema watu ambao walikuwa anawakosea ni wengi na mali yake yote imeisha. Kisha ikachukuliwa zile madhambi ya wale watu watapewa yeye, kisha atachukua wale. Leo tutafikaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hiyo ndio swali. Leo tunafanya nini? Unaamka asubuhi mpaka jioni, una kitu gani cha Allah subhanahu wa ta'ala katika ubongo wako? Utampata binadamu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataamka asubuhi, atahakikisha mwanawe ameenda shule, kama ni mgonjwa ameenda hospitali, kama ana matatizo amempeleka atamtatulia, kama ni uniform anahitaji atafanya, kama chochote atafanya. Maana yake akili yake hapo ni haki, anatakiwa kufanya hivyo kwa mtoto wake, ni haki, ni wajibu kwake. Lakini jiulize swali, kama mawazo yako wewe unaweza ukaweka time yako na energy yako na muda wako kwa ajili ya kuhakikisha hii maisha ya mtoto wangu yanaenda vizuri, ushawahi kupiga mahesabu nini na Allah subhanahu wa ta'ala ni ngapi? Ushawahi kujiuliza swali, siku ambayo ardhi itakasuliwa niwekwe ndani, nini nitatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umefikiria siku ambayo utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali yako na watoto wako haikusaidii. Ushawahi kufikiria ukafika na nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Watazawwadu taqwa, tuchukueni zawadi, tuchukueni vitu. Ukienda safari, ukirudi nyumbani, unachukua zawadi kwa ajili ya watoto wako ili wafurahie. Na Allah anakwambia chukua zawadi nenda nayo kwa Allah ambayo itamfurahisha Allah, uende na takwa, uende na amali nzuri nzuri, khairati mbalimbali ambazo umezifanya katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii safari tunapita, tunaondoka, hakuna ya milele hapa. Sheikh Abu Jaafar anasema katika vitu vinne ambavyo binadamu kama hana katika akili yake, haina shaka kuwa atakwenda katika moto wa Jahannam. Akasema man arada muflisan fallahu yakfihi, yule ambaye anatafuta wa kuzungumza naye, wa kusema naye, wa kupeleka mashtaka yake kwake, wa kumwomba, wa kumtegemea, fallahu yakfihi, Allah atamtosha. Waman arada hujjatan falquranu yakfihi, mtu ambaye anataka hoja thabiti ambazo zitampeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haitampoteza. Hoja ambazo akisimama nayo hata kapigwa aina yoyote na sheitani na ibilisi hawezi kumshinda, kwa sababu ameshika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema falquran yakfihi, soma Qur'ani itakutosha, na Allah atakuhifadhi na kila baya. Waman arada ghina, mitihani ya umma wetu sasa hivi, anayetaka utajiri tunakimbia usiku na mchana, hatukai, tunatafuta mali. Falqanaatu takfi, basi kule kuridhika katika moyo wako na kutosha. Ile kidogo uliokuwa nayo sema alhamdulillah, ile kidogo uliokuwa nayo kule ndugu yako, ile kidogo uliokuwa nayo kusaidia umma wa Kiislamu, ili kutosheka. Falqanaatu takfi, qanaa inakutosha. Waman arada mau'idha, na mtu anayetaka mawaidha mazuri ya kumkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala, falmautu yakfi, mauti inamtosha.
Tembelea makaburini, nenda katika makaburi uangalie kuna nini. Jiulize swali, kwa nini hapa watu wamelala hapa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kwanza unapopasuliwa katika ardhi yako, unapata sauti, unapata nidaa. Nidaa hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuambia wameondoka na kukuacha wewe hapa, wa fi turabi na katika mchanga wamekufunika, walau dhalu ma'aka ma nafa'uk, hata wangekuja wakae na wewe hapo hawatakusaidia. Walam yabqa laka illa ana, hakuna aliyekubakia isipokuwa mimi Mungu wako, wa ana alhayyu alladhi la yamut, na mimi niko hai na sifi. Hiyo ndio salamu katika kaburi, salamu anayokupatia Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi. Angalia wangapi waliokuwa katika majabari katika dunia wameondoka, wangapi walikuwa wazuri katika dunia wameondoka. Na sio binadamu tu. Leo binadamu tunaogopa sana kufa, lakini sio binadamu. Lama hadaratu wafatu Ibrahim alayhi salam, wakati ambao mauti ilimkujia Ibrahim, malaka al-maut akakuja kwa Ibrahim alayhi salam akamwambia, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad intaha al-waqt, muda umekwisha, imeisha. Ibrahim akajua kwamba anaondoka, anakufa. Ibrahim akamuuliza malaka al-maut, ya malaka al-maut, ewe malaika wa mauti, ataarifu man ana, je, unanijua mimi nani? Malaika wa mauti akamwambia, naam, anta Ibrahim nabiyullah, wewe Ibrahim nabii wa Allah. Ibrahim akamwambia, la, sio hivyo, ana khalilur rahman wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, mimi ni rafiki wa Allah. Allah ameniita ndani ya Qur'ani, huyu ni rafiki yangu Ibrahim. Malaika mmoja anamsikiliza Ibrahim, anamuuliza malaika al-maut, araaita khalilun yamutu khalil, ushawahi kumuona rafiki anaua rafiki yake? Allah amesema mimi ni rafiki yake, ataniuaje? Malaika al-maut akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, Ibrahim anasema hivi. Allah akamwambia, rudi kwa Ibrahim. Malaika al-maut akarudi kwa Ibrahim. Allah akampatia wahi malaika al-maut, akampatia wahi akamwambia, assalamu yuqri'uka salam, wewe Ibrahim, yule mwenye sifa ya salamu naye ni Allah anakupatia salamu kwanza, pokea salamu ya Allah. Kisha Allah anakwambia, araaita khalilun yakrahu liqaa khalili, ushawahi kumuona rafiki anachukia kukutana na rafiki yake? Kweli Allah ni rafiki yako, lakini anataka kukutana na wewe, unachukiaje? Ibrahim akasema salim ya Rabbi, akakubali na akaondoka katika dunia. Sio huyo tu, sio Ibrahim tu, sio Ibrahim tu, hata malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma nazala qawluhu ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut qalat almalaikatu ya rabbi lasna nufusan innama nahnu arwahun sadira. Wakati ambao iliteremka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, malaika wote walienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamwambia, ya Rabbi lasna nufusan innama nahnu arwahun sadira, sisi sio kama nafsi hizi za binadamu majini, sisi ni viumbe tofauti ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajibu. Ikateremka aya ya pili, kullu man 'alayha fan, kila aliyoko juu ya ardhi ataondoka. Malaika wakamwambia, ya Rabbi lasna 'ala al-ardi innama nahnu sukanu samaa, sisi hatuishi katika ardhi, sisi tunaishi mbinguni ya Rabbi. Aya inasema wanaoishi katika ardhi wataondoka. Allah hakuwajibu. Ikateremka aya ya tatu inayosema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iliposikika ile aya, kharrat almalaikatu sajidina lillahi faqal subhana man lahu albaqiya wahda, walisujudu malaika wote wakamwambia, ya Rabbi subhana, umetakasika wewe ambaye unabakia peke yako. Sio malaika wote tu, kuna yule ambaye zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha yaumul qiyama, baada ya binadamu wote kuondoka Malaika Israil, malaika mauti anamwambia, ya Rabbi, lam yabqa illa Jibril wa Israfil wa Mikail wa ana abduka dhalilu baina yadayk. Ya Rabbi, hajabakia chochote isipokuwa Israfil, Mikail, Jibril na mimi mja wako. Allah anamwambia, iqbid ruha Jibril ya malaka al-maut, hebu chukua roho ya Jibril. Fayaqbidha Jibril, roho yake inachukuliwa. Man huwa Jibril? Nani Jibril? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika sifa yake Jibril, katika maumbile yake Allah aliyompatia, ana mabawa 600 na mabawa moja akiteremsha inafunika baina al-mashriqi wal maghrib, dunia nzima, na anayo 600 pamoja na ukubwa wake, pamoja na kwamba ni aminu samaa, mwaminifu wa mbinguni, lakini Allah anamwambia iqbid ruha Jibril ya malaka al-maut, toa roho ya Jibril. Fayaqbidha, itatolewa. Iqbid ruha Israfil, chukua hata Israfil. Fayaqbidha, itachukuliwa. Iqbid ruha Mikail, anamwambia chukua roho ya Mikail vile vile. Fayaqbidha, itachukuliwa. Kisha Allah atamuuliza, man alladhi baqiya min al-khalaiqi ya malaka al-maut, sasa nani amebaki? Wakati huo hakuna chochote, kila mmoja alkullu nama tahta turab, kila kitu kimelala chini ya mchanga. Ndio pale malaka al-mauti analia kwa kutetemeka, anamwambia ya Rabbi, lam yabqa illa ana abduka dhalilu baina yadayk, hajabakia mtu yoyote isipokuwa mimi mja wako niliyodhalili katikati ya mikono yako ya Rabbi. Allah anamwambia muti ya malaka al-maut, kufa na wewe leo. Angalia, malaka al-mauti anatoa roho yake, anakaa chini, anaanza kuivuta kutoka katika kidole kikubwa cha mguu wa kulia, anavuta roho yake malaka al-maut, anafika mpaka kwenye kiuno. Malaka al-maut anasikia uchungu mpaka anaanguka kwa mgongo, anaanguka, analala chali chali. Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia malaka al-maut, anatoa roho yake mpaka inafika katika koo. Malaka al-maut anasikia uchungu, anaanza kulia, anaanza kupiga kelele, anasema ya Rabbi, law kuntu a'lamu anna sakarati al-mauti shadidatun hakadha la khalaqtu minka an tuafiyani min qabli arwahi al-ibad. Anamwambia ya Rabbi, kama ningejua sakaratu mauti kwa uchungu hivi, ningekuomba siku ya kwanza unipe kazi nyingine, sio kazi ya kutoa watu roho. Angalia, anajitoa mwenyewe kwa upole na taratibu. Na huyu ni malaika wa Allah, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hamuasi Allah, anafanya kile Allah anachotaka. Je, mimi na wewe roho yetu itatolewa? Mimi na wewe tunaondokaje? Inaweza ikawa ni leo usiku, kesho, kesho kutwa. Wangapi wameondoka? Wangapi? Usipokumbuka mauti, wewe ni binadamu ambaye ni maiti inayotembea. Binadamu mwenye akili kila siku anamkumbuka mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia kila siku malakal mauti anakuangalia kwa uso mara tano. Kila binadamu malakal mauti anakuangalia mara tano, anakwambia ogopa kabri, siku yako inaisha, rudi kwa Allah. Kila siku malakal mauti, kila binadamu duniani mara tano kwa siku anakuja anakwambia ittaqillah, ittaqillah, muogope Allah, kwa sababu anajua kilichokuwa mbele yetu ni uzito. Wallahi leo kama hatuwezi kuangalia, kama hatuwezi kufikiria, kama hatuwezi kutafakari kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuna uhai na kuna mauti, basi hatutakuwa na akili yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kabisa ndani ya Qur'an, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio aktharu amala kama ulama wanavyotafsiri. Allah angalii nani ana amali nyingi, la, anaangalia nani ana amali nzuri. Ni amali gani nzuri ambayo unakuja nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni amali gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atafanya kaburi yako usipate adhabu kabri? Uthman radhiyallahu anhu alikuwa kila ikitolewa mawaidha na Rasulullah, masahaba wengine wakilia, Uthman alikuwa analala. Mtume anaongelelea anaongelelea jahannam, anaongelelea janna, anaongelelea maadhabu ambazo walipitia Zamani Uthman alikuwa analia, lakini ikitajwa kabri Uthman alikuwa analia mpaka anazimia, akisikia neno kabri tu, hata kwenye sala akisikia tu thumma amatahu fa aqbara, Uthman alikuwa hawezi kujizuia akisikia neno kabri tu. Masahaba wakamuuliza, ya Uthman, kuna nini? Kwa nini ikifika hapo unalia tu? Akasema kwa sababu hiyo ni awwalu manzili min manazili al-akhirah wa akhiru manzili min manazili dunya. Akasema hiyo ni nyumba ya kwanza katika nyumba ya akhira na ni nyumba ya mwisho katika nyumba ya dunia. Kama nitakuwa na amali nzuri itakuwa ni janna kwangu, na kama nitakuwa na amali mbaya nitakuwa napata adhabu. Akawa anawaambia, hebu fikirieni mtu wa zama za Nabiullahi Nuh kama ako katika adhabu mpaka leo ako katika adhabu, haisimami hata siku moja. Subhanallah. Sote tunaona watu ambao wameondoka duniani, tunawakumbukaje? Tunawafanyiaje? Tunawakumbuka kwa lipi? Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa bithalath, akikufa binadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa vitu tatu. Awal, sadaqatun jariya, nenda kachimbe kisima, jenga madrasa, jenga msikiti, hiyo ndio sadaqatun jariya. Ya pili, waladun salihu yad'u lahu, akuwe na mtoto mzuri ambaye amesoma dini, yule mtoto kila siku baada ya swala anamfanyia dua. Ya tatu, wa ilmun yantafau bihi, awe ni mtu ambaye ana ilmu akafundisha watu, wanafunzi wake wanaendelea kupeana ile ilmu, ile ilmu itamsaidia katika kabri, hawezi kupata adhabu kabri. Leo sisi tumepata kitu gani? Leo sisi tunaswali tunaondoka. Hii ni dhima ambayo iko katika migongo yetu. Uislamu ni zawadi ambayo mimi na wewe tumechukua, Allah hakutulazimishia. Allah anasema ndani ya Qur'an, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Anasema tumeleta hii amana. Kuna tofauti ya ahdi na amana. Ahdi maana yake umemwahidi mtu utakupea kitu fulani, lazima umlipe, inna al-ahda kana mas'ula. Lakini amana ni tofauti na ahdi, iko na daraja kubwa. Amana maana yake ni sawasawa na mtu aje kwako akupatie pesa yake, akwambia jioni nitakujia, ile amana, amekuamini akakupea, hajaamini hao watu wote. Hivyo ndivyo Allah alivyo, alituamini sisi na hii amana, na sisi wenyewe tukamwambia ya Rabbi, sisi tutaichukua. Mbingu ilikataa, ardhi ilikataa, milima ilikataa, waliogopa, walijua kuna siku tutateleza, Allah atatuchoma. Wahamalaha al-insan, mimi na wewe tukachukua hiyo amana. Katika hijjatul wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam analia, anawaambia masahaba, balighu anni walau aya, hebu fikishieni hii dawa hata kama ni aya moja kwa mtu. Akamwambia kabisa, hivi ummatu dawa leo, wallahi tuko watu hapa tumekaa, una rafiki yako, una ndugu yako, hujawahi kumwambia kuwa Muislamu, hata usimpatie aya hiyo inatosha. Wama alaina illa albalagh, sisi kufikisha tu. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ndo anapeana hidayah, lakini kazi yetu wama alaina illa albalaghul mubin. Mimi na wewe kazi yetu kukufikisha basi, hidayah mwachie la ilaha illa Allah. Lakini hiyo kidogo amana tuliyochukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunaifanya. Allah ametuita kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tunaitwa khairu umma kwa sababu ya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Basi hatujaitwa umma bora kwa sababu tuko na sura nzuri, la. Hatujaitwa umma bora kwa sababu tuko na mwili kubwa, la. Kulikuwa na Ad na Thamud, kanu yanhituna min aljibali buyutan, walikuwa ni watu wazito, sisi ni wadogo. Lakini Allah ameita kuntum khaira umma. Hii ni wajibu ambayo iko juu yako, hii ni wajibu ambayo iko juu yangu, hii ni wajibu ambayo iko katika kifua na mgongo wa kila ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuogope kabri, tuogope kuna siku tunaondoka katika hii dunia, kuna siku tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah katika suratul Abasa, thumma amatahu fa aqbara thumma idha shaa anshara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل الحقيقي أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأول الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولده السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهم الزهراء البتول، وعلى عميه عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا ربنا كما ربيتنا رب لنا أولادنا، ارحمنا فإنك أنت الرحيم، لا تقدر ما أنت علينا قادر، الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم من أراد بنا وبفلسطين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بنا وبفلسطين سوءا فاجعل تدبيره في تدبيره، واجعل كيده في نحره، ودمره كما دمرت عادا وثمود. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت بها لسليمان بن داود عليه السلام، وليناه كما لينت الحديد والجبال لداود عليه السلام، وذللناه كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرناه كما قهرت أبي جهل لمحمد صلى الله عليه وسلم. كافها يا عين صاد، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. ندعوك اللهم كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك إلهنا لا تخلف الميعاد. ندعوك باسمك الواحد الأعزة يا الله يا الله يا الله، وندعوك باسمك الصمد يا صمد، أجب دعاءنا يا مجيب الدعوات.